Moto Mungu na mshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema ya kuzungumza na wewe mambo machache. Kuna baadhi ya maswali mawili matatu ambayo nimekuwa nikikutana nayo katika maisha yangu na nimeona vyema kwa neema ya Mungu niweze kushirikiana na wewe vitu vichache. Kwa nini watu hawafanikiwi? Na Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Hosea sura 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Sasa unapozungumza maarifa, wanasema Yesu alifundisha wanafunzi kuomba, Yohana alifundisha wanafunzi kuomba. Lakini wewe kwa nini unakwenda mbele za Mungu? Umeokoka ni kweli, umejazwa Roho Mtakatifu ni kweli, unanena kwa lugha sawa, inawezekana umebatizwa kwa maji mengi, yote ni sawa. Lakini tujiulize, katika hayo maombi ambayo unayaomba, kwa nini haupokei sawa sawa na unavyoomba? Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura 3, ukiangalia kuanzia mstari wa 20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kitu cha muhimu si kuomba, kitu cha muhimu si kufunga, kitu cha muhimu ni kujiuliza, una nguvu ya Mungu kiasi gani kwenye maisha yako? Maana Mungu anafanya kuliko unayoyawaza. Kwa hiyo pia Mungu anafanya unapowaza kuliko unayoyaomba. Kwa hiyo Mungu anafanya unapoomba, lakini kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Biblia inazungumza ya kwamba wakati wana wa Israeli wapo Misri, wametumwa, Mungu amemtuma Musa kwenda kuwaokoa kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Walipokuwa njiani wanaenda, hawakufanya maombi. Walipokuwa kule, Biblia haizungumzi kwamba waliomba Mungu akamtuma Musa kwenda kuwaokoa. Ile hali ya kuugua. Kwa hiyo kuna jambo, kuna nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yao inayofanya wao kuugua, kwamba wanaona haya maisha tunayoishi si maisha sahihi. Kwa Mungu alikuwa ni maombi. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza ya Mungu kusikia maombi yao. Mungu alisikia kuugua kwao, kwa sababu Biblia inasema kwamba baada ya Mungu kusikia kuugua kwao akamtuma Musa aende kuwaokoa. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ambayo ni muhimu sana unatakiwa kujua ni kile unachokizungumza. Wengi wanatumia maombi, wanaomba katika maisha, wanaomba, wanaweza wakaomba labda robo ya maisha yao yote, lakini ile robo tatu unazungumza kusema. Mungu alivyokuumba kwa sura na kwa mfano wake, alikuumba ili uweze kusema. Mungu alivyoumba mbingu na nchi na kila kitu, alisema iwe nuru, hakuomba. Na kwenye kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba mimi nasema ninyi ndinyi miungu na wana waliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Sasa ile ya kuitwa sisi ni miungu, kwa hiyo aina kubwa ya maisha yetu, mafanikio yetu makubwa hayatoki kwa kuomba, yanatoka katika kuzungumza. Siku za leo chukulia tu kawaida tu, watu wanapokwenda kuomba. Unajua maombi yamekuwa kama fani siku hizi. Unaombea chakula hapo, unasema Bwana naomba bariki chakula hichi, wabariki waliokitayarisha, utubariki na sisi tutakapokula ili tupate nguvu ya kutumikia wewe vyema. Is that true? Kwamba utakapokula kile chakula unaenda kufanya kazi ya Mungu, unamtumikia Mungu vyema, au imekuwa tu kama ni kama ngonjera? Lakini kitu cha muhimu ni maisha. Ni maisha gani unayaishi? Maisha na maneno unayozungumza. Wana wa Israeli wakati wanaondoka, wakati wanasema kwamba Musa, umetuleta huku tuje kufia, ni bora ungetuacha tufe Misri. Lakini wakati Mungu alikuwa anajibu, akasema Mungu atawajibu sawasawa na maombi yao. Kwa hiyo wakati wao walikuwa wananungunika, Mungu alikuwa anaona kwao ni maombi. Hebu jiulize wewe binafsi. Mtu anapokutana na wewe anakuambia Bwana, vipi maisha? Pia maisha ni magumu sana. Hali imekuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa Mungu yale yanaonekana ni maombi, na haya ndio yanafanya kazi sana katika maisha yako kuliko yale ambayo unafunga na kuomba, unaenda unakaa ni muda mfupi tu unatumia wiki moja kwenda kujitenga, lakini maisha halisi ni yale ambayo unaishi kila siku, yale unayozungumza kila siku. Biblia inazungumza kwamba Yesu akasema, enyi maskini semeni kwamba sisi ni matajiri, na yaliyo dhaifu semeni sio kwamba sisi tuna nguvu, kwa sababu kuna nguvu katika kusema. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mithali, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo angalia sana, si kwamba unaomba nini, angalia sana unasema nini katika maisha yako. Unafanya biashara yako, unazungumza nini? Biashara imekuwa ngumu, mambo hayaendi, yaani sijui itakuwaje. Hayo Mungu anaona kama ni maombi, hayo ni manunguniko. Mungu hapendi manunguniko, na manunguniko unaokuwa unayofanya Mungu anaigeuza kuwa ni maombi, na anakujibu sawa sawa na unavyoomba, sababu kuna nguvu ya uungu katika kinywa. Mungu anasema hata awezaye kufanya mambo makubwa kuliko yote uyaombayo au uyawazayo, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako. Kwa ile nguvu ya uungu ambayo ipo ndani yako, unapotamka mambo yanafanyika, unapotamka mambo yanakuwa. Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, unapoanza kutamka mambo yanakuwa. Paulo anasema yoyote yaliyo mazuri, yaliyo star, yatafakarini hayo, kwa sababu alikuwa anajua katika hali ya kutafakari, katika hali ya kuzungumza, ndipo maisha ya mtu yanapojengeka. Jiulize, Unazungumza mangapi katika maisha yako? Je, ni Mungu kwamba asikii maombi au ni Mungu kwamba hakupendi?
Lakini ni mangapi umeyaumba kwenye maisha yako? Kinywa chako kimewekwa kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Kinywa chako hakipo kwa ajili ya kusema sina hela. Kinywa chako hakipo kwa ajili ya kusema kwamba tumefulia. Kinywa chako kipo kwa ajili ya kusema mimi ni tajiri, mimi nitaweza, mimi ni mshindi, mimi ninakwenda, mimi nitakwenda hatua nyingine. Yale unayoyazungumza yanatendeka katika ulimwengu wa roho, maana umeumbwa kwa sura na kwa mfano ya Mungu. Kwa hiyo tafakari haya, yafanye kazi. Stay blessed.